Mtazamaji wa BinaTv, je, ulishawahi kukutana na mwanamke mwenye makalio makubwa zaidi? Ukimwona wewe mwenyewe unasema la, huyu kweli ana makalio makubwa. Lakini hata mimi nikwambie, najua hujawahi kukutana na mwenye makalio makubwa zaidi ya huyu ambaye mimi nataka kukufahamisha kwa siku hii ya leo. Na huyu si mwingine, anaitwa Michele Ruffinelli. Huyu ni raia wa Marekani ambaye amezaliwa mwaka 1979 na ana umri wa miaka 39. Ameolewa na pia amefanikiwa kupata watoto watatu. Inasemekana kwamba kalio lake moja lina inchi 96. Matako yote mawili ukipima kwa mita yana mita 2.44. Lakini kiuno chake kina inchi 40 na anakula kilo 3 kwa siku. Huyu mwanamke inasemekana ana elimu ya degree ya physiology na ana uzito wa kilogramu 191. Pia hulala kwenye kitanda cha chuma. Kitanda chake kina ukubwa wa futi 7 kwa 7. Najua unalalia 5 kwa 5, mwingine 6 kwa 6, lakini huyu mwanamke yeye analalia 7 kwa 7. Ndio mwanamke ambaye ameongoza na kutongozwa zaidi duniani na ndio mwanamke anayeongoza kwa kupigwa picha zaidi duniani. Kama wewe unapenda picha, basi yawezekana huyu akawa amekuzidi zaidi. Na ukitaka kupiga naye picha, basi gharama yake ni $1,000. Na hajawahi kutumia dawa ya Kichina ya kuongeza matako hata siku moja. Kama siku za hivi karibuni wengi wamekuwa wakifanya matukio kama haya, basi wanaenda kuongeza makalio. Lakini nguo zake zote anazovaa akinunua hupeleka kwanza kwa fundi kuongeza upana maeneo ya makalio. Na pia aliwahi kuulizwa kuhusu wanaume anaopenda kulala nao, na akasema yeye bwana anapenda mwanaume mwenye uume mkubwa na mnene, kwani ndio atamfanya ajisikie vizuri. Na pia inasemekana ndio mwanamke mtamu kuliko wote duniani kwa mujibu wa kitabu cha kumbukumbu ya dunia kiitwacho kitabu cha Guinness. Mwanamke, nikuachie swali moja tu kwako wewe mtazamaji wa jinsia ya kike unayetazama hii video kwa sasa hivi. Ni mara ngapi wewe utaingia kwa huyu mwanamke ambaye anaonekana ndiye mwenye makalio makubwa zaidi duniani? Hii ni BinaTv, zaidi tutazidi kukusogezea zile update zote ambazo zitaendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii.